Naam, huko nasikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV na tunaelekea saa 6 sasa Afrika ya Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki. Ni Rajabu Akili Kabonga. Licha kwamba Isapasapa aliniambia bwana, usiwe unatumia baba la baba mzee wa Ngwasuma sijui majina gani. Tuko tarehe 10 na ni mwezi wa 3 2026. Kwa njia ya simu tuko na mchambuzi wetu hapa Bwana Amadi. Karibu sana ndugu yangu.
Asante ndugu yangu, nashukuru sana. Habari yako?
Haya bwana, sisi huku tuko salama. Huku nasikiza matangazo yetu kutoka DRC, na ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Leo tunaona kuwa tuko na tofauti kidogo. Tunaweza kumwalika pia mtu mwingine kutoka Goma ili kujua situation ya Goma jinsi iko inaendelea, endapo atakuwa yuko tayari. Lakini katika yale ambayo tutayagusia sana ni kuhusiana na hali halisi yenye iko inaendelea sasa hivi Minembwe pamoja na Nyiragongo pembezoni mwa jiji la Goma. Tukigusia swala la Minembwe hapa Resama kuna machafuko mengi ambayo yako yanaendelea. Nikisema machafuko namaanisha uasi ambao umefanywa na Twigwaneho Red Tabara na M23. Wanaanza kuwatumia wanawake na watoto kama vile ngao zao na kulilia jamii ya kimataifa kwamba serikali ya Kongo wao wako wanasema Tshisekedi iko nafanya mahovu kule Minembwe. Wanasema pia jeshi la FARDC wanafanya mahovu kule Minembwe. Hawawasemi Twigwaneho Red Tabara M23 kwamba wao ndio chanzo cha hayo yote kutokea kule maeneo ya Minembwe. Kujificha kwao kwenye maandaki, kuchimbia silaha nyingi ardhini na kuendelea kushindwa kwao huku, je, kutawafanya wao waweze kurecover tena ile privilege ambayo walikuwa nayo zamani, wakilalamika tu kidogo jamii ya kimataifa ina intervenir. Maana siku hizi ni silence radio, jamii ya kimataifa wala hata haihusiki nao tena. Na pia tutagusia swala la huko Goma. Tuanzie kwanza kwa hili swala. Umekuwa tarehe 8 juzi za huu mwezi wa tatu kuelekea sikukuu ya wanawake duniani. Wanawake wa Kitusi wa Kinyarwanda ambao wako nje ya Afrika na ndani ya Afrika nchi mbalimbali wamekuwa wakiandamana na kudai kwamba ndugu zao Minembwe wanaonewa. Hili swala pia Marekani limefanyika ama tuanze kwanza na kifungua mdomo afu ndo tuje tuingie kwa hili swala?
Asante sana ndugu yangu. Unajua, ukiona watu wanaanza kutapatapa wanakosa cha kufanya. Ya, nadhani vita kama iliingia, swali langu, wenye Rwanda walikimbia hapo Minembwe au walibaki?
Nafikiri wapo pale Minembwe.
Kama wapo pale, tunatafuta hawa wenye Rwanda wa Minembwe watuambie waasi wako wapi, na tujue utofauti waasi na wenyewe. Sisi tunatafuta wenye Rwanda. Kama wenyewe watakuwa wamewahifadhi hao wenye Rwanda, basi hao hao ndio itakuwa shabaha lali. Okay, mimi ni hiyo sio mada, tukamate mfano. Vita ilikuwa ni ya Israel na Marekani, lakini Iran wakati alianza kushambulia wapi kwanza?
Ambayo yuko jirani yake pale.
Wale wote wahusika wa Marekani wote walishambuliwa, si ndio?
Eh.
Ina maana wenyewe walikuwa wanaweka adui, si ndio?
Ndio.
Okay, ukipatikana na adui, we unaweka adui, na we ni nani?
Na wewe pia ni adui, wanasema mshirika wa adui ni adui.
Ni adui. Hao wenye Rwanda wenye kukaa hapo Minembwe, kama wanawaficha waadui, nao ni waadui. Ni wadui. Hiyo ni shabaha lali. Ndugu yangu, nikwambie kitu, hasara haiangalii ukubwa wa mtaji.
Hasara ikitokea inatokeaga tu.
Hasara ikija na kuja, uwe na 100,000 Uwe na 1,000, hasara ikija inakuja tu. Kwa nini wapige kelele sana? Hii vita wakati ilikuwa inaenda inapanda, hawakupiga kelele, hawakupiga kelele. Wakongomani walikimbia na wengine wakashambuliwa na mabomu. Umoja wa Mataifa walikuwa wapi? Waliuawa kiolela. Goma watu waliuawa kiolela, hawakuwepo. Umoja wa Mataifa wapo bize. Mwenyewe Umoja wa Mataifa kwanza iko bize mwenyewe. Umoja wa Mataifa ndo Marekani, ndo mwenye ametoa amri wa kuambia hivi waondoke.
Si ndio mwenye
Umoja wa Mataifa au wenye wanapigia kelele waliandamana hapa, kuna majibu yoyote walipigia? Majibu. Nadhani hao watu wanajizima data, wanajizima data. Haya, siku mbili tatu, huyo baba yao aliyokuwa anawatuma kwenda kushambulia Kongo, Kagame, alitukana Marekani, akasema ni sanction, sanction. Akasema hiyo sanction iende huko mbinguni. Aliyomwita aje Marekani ni nani? Si yeye mwenyewe alijileta. Kuna mtu mwenye ambaye alimpokelea hapa? Kuna mwenye alimpokelea.
Na akasema Rwanda watasimama wao wenyewe bila kutegemea nchi za magharibi.
Wakasema hivyo, yeye asifikiri Kongo ile ya zamani. Watu wanaamka asubuhi, kama wataamka asubuhi, kama wataenda jioni kwenda kwenye ikulu, basi na wakongomani watakuwa jioni. Ndugu yangu, usisome gazeti jioni, itakuwa imeshasomewa asubuhi.
Asubuhi, yeah.
Gazeti wanasoma asubuhi. Wanavyofanya ni vichekesho, ni ujinga. Walizoea ule uongo wao, kwa sababu wanafanana na Watusi mapua hivi. Wazungu wakiwaonesha tu wanafanana na sisi hawa, hakuna kitu kwa Trump, hakuna kitu kwa Trump. Anaangalia maslahi. Kosa ya Kagame ya kula na Mchina, hiyo ilikuwa ni kosa kubwa. Ni sawa na Maduro. Maduro alishikwa si kwa sababu ni madawa ya kulevya, alishikwa kwa sababu ya kukataa kuwauzia wa Marekani mafuta na akamuuzia China. Hiyo ndio ilikuwa kosa. Hivyo hivyo na Kagame, kosa ya kuwa naiba mali Mkongo na kumuuzia China, na wakati China ni adui mkubwa, wakaona huyu hatufai, na hawatarudi nyuma. Hiyo nakwambia, hawatarudi nyuma. Waombe Trump aondoke au wasubiri, lakini kivinginevyo wala Trump hataki kusikia. Alishakabidhiwa funguo na alisema juzi juzi hapa, "Why we can't take everything in Congo? Why?" Aliuliza, kwa nini tusichukue kila kitu Congo?
Na
Tumepewa ardhi, kwa nini?
Kongo milango iko wazi, lakini sasa ukiangalia gisi hao watu wako wanatengeneza scenario zao, sawa, gisi wako wanatengeneza watoto kina mama wanawanyota vidole waanze kulialia mbele ya kamera, wakina mama gisi wako wanawafunika kwa huruma wanawatengeneza script moja hivi ya huruma, na wale ambao pia wako Marekani, wanawake wa Kinyarwanda wa Kitusi ambao wako Canada, ambao wako Belgique, France, wanatumia slogan ile moja moja. Kuna moja hapa ambayo inasikitisha sana, wako wanasema kwamba FARDC na wazalendo wako wanapasua tumbo za wanawake wajawazito wa Kinyarwanda ili waangalie jinsi mtoto anakuwaga tumboni. Huoni kama hii ni maaccusations zenye ziko grave na zenye ziko zinasalire na ni reputation ya republique?
Hiyo
Sasa nini kenye kinafanyika ili kuweza kuzima hao watu kueneza hizi propaganda za kishetani kiasi hichi? Maana hizi ni propaganda za kishetani, hazikubaliki, sio ukweli, ni uongo ambao wanaongea.
Acha nikwambie kitu kimoja. Plani inayopigwa Iran leo ndio plani ile ile alipigwa Muiraq, ndio plani ile ile ile. Kwa hiyo wa Iran walijifunza kwa majirani. Nakupa mfano, hiyo plani wanakuja ni plani walishakaileta muda mrefu sana, ni plani walikuwa wanaitumia sana. Hawa watu kama waliletwa huku ni kwa sababu zamani walikuwa wanasema wanatuonea, Kama wewe unaona mdhaifu wa mguu, kwa nini uende uchokozoane? Hiyo ni plani. Mchawi akisharoga, mkitafuta kumupiga msimsikilie huruma. Mchawi alisharoga, mkitafuta kumupiga msimsikilie huruma. Hawa watu, acha nikupe mfano. Wakati waliwafurumua pale, waliwafurumua Mbeya, Rwanda, Mbeya.
Vyura, Mbeya, Aha.
Walikuwa wamejaa mpaka ni Ilombe, ilifasa Mairombe kote kumakatavi Katavi, walianza kuja mpaka hii masema Masumbawanga. Lakini mzee Kikwete wakati aliamua kuwafurumua akuangalia ni nani. Waliweka huruma, wengine wakasema ni nini, wengine wakujikata, wengine walifanya namna yeyote. Mzee Kikwete alisema potelea mbali. Mnyarwanda yoyote mwenye kwa Marekani ukimwambia mimi ni Mtanzania, hapo hapo anakuchukia.
Mpaka wakaweka wale wazee wa miaka kama 100 na ngapi hivi kwamba nimezaliwa hapa hapa, nimekomalia hapa, sijui Rwanda nitaenda kufanya nini na sipajui, mimi ni Mtanzania.
Waliweka plani, wakaongea vizuri Swahili ya kukomaa, na wengine walianza kuongea Kinyakyusa, Mwagata, Mwalinda, walifanya chochote, lakini Kikwete alisema hawa tujifunze kwa Kongo. Hao watu ni miba, hawajawahi kwenda popote wakawa katika hali ya usalama. Hao watu ni watu hatari sana,
Kama leo pia wanajaribu kuongea mpaka Lingala. Nimesikiza kina mama moja diaspora
ni hatari sana, hao ni hatari, hao ni hatari, ni watu wenye kupandikizwa Mkongo kwa kutetea maslahi ya Rwanda, basi hawana lolote.
Lingala moja ya kuungaunga.
Serikali inajua inafanya nini. Umoja wa Mataifa, UN imeshaondoka Kongo, si wako Kongo?
Wapo.
Au ndo wenye kutoa taarifa kamilifu, hawasikilizi chochote. MONUSCO wapo wanapigana pamoja sambamba na kikosi cha Kongo, na utaratibu wote wa vita unafuatwa. Hiyo propaganda yao yenye ambayo wanaitoa, ndugu yangu, watachoka, watachoka, watachoka.
Kwa kipindi hiki sasa, huoni kama ndio fursa kwa serikali ya DRC kuweza kabisa kung'oa mizizi moja kwa moja?
Kipindi cha wiki bado kama wiki moja, nilisema hivi, serikali ya Kongo ilishapewa fursa na Wamarekani, walishawapo wafanye chochote. Kama utasikia Wamarekani wanashola hata kushola, uje uniambie. Si niko hapa mimi Marekani? Walishaacha uwanja, wana hata huko walishaacha, yaani hautasikia wanakoa huo upuzi wao, hautasikia wanakoa, hawana hata muda tena. Kipindi hiki ndio kibaya sana, wajaribu waende hata huko, waende huko Washington Seattle, huko Washington DC, waende wapate taarifa. Hawana hata huu muda, acha kuwasikiliza. Alafu niombe taarifa, niombe kitu kimoja. Nini waandishi wa habari, nini waandishi wa habari, na miomba kitu kimoja, acheni kutoa taarifa yao.
Ya, inabidi ya. Ni jambo la maana sana.
Acheni kutoa taarifa, sababu mnapotoa taarifa na kuchakatua mna maviews mengi sana, yani unampanda chura, unamjongezea huko mbele huko. Muko mnaona keni kuendelea Israeli ni marufuku kutoa taarifa, sababu mnapotoa taarifa mnamupa ule adui nguvu.
Yeah.
Acheni kuchambua habari yao. Mlishawahi kuona wanachambua wakati wa Kongomani walikuwa wanachinjwa, mlikuwa mnaona wanachambua habari ya Wakongo? Kwa nini mwe mnachambua habari yao? Kwa nini mwe mnafuata vyao havimihusu?
Aya, kwa hiyo tuseme kwamba taarifa zote za Wanyarwanda, propaganda ambazo wako wanazifanya, na pia niliwahi kuzungumzia hivyo ya vyombo vya habari viwe makini sana.
Propaganda yoyote ya Rwanda isiwe, yani propaganda yoyote isiweko, mtangaze kile mnakifanya kwa serikali, lakini ile propaganda yao kuongea, kwa nini mnakuwa mnawaongelea wenyewe?
Yes, nafikiri
Hiyo ni moja. Viongozi wenye kufa kwa wenye Rwanda, acheni kutangaza viongozi wale wanaofariki. Kwa kuna kiongozi fulani anafariki, kuna kiongozi fulani anafariki. Kwa nini mpo mnafanya hivyo?
Lakini si Marekani imetangaza kwamba imewaondoa kina Supreme Guard wa Iran na baadhi ya viongozi. Kwa kama ile ni kujaribu kuwatia hofu wapinzani.
Sawa, lakini unaona Israeli habari ya kutoa Marekani, wanatoa ni habari yenye kutokana kule, hawatoshi habari yenye ambaye yenye kupatikana kuona kama
Kwa upande wao.
Kwa upande wao hapana, ni makosa,
Yeah.
ni makosa. Hata kwenye vita ni makosa kutoa taarifa, ni makosa kubwa sana. Ulisema ni jana, kama ni jana ukasema hivi, bwana Makenga kama yupo ajitokeze rasmi aseme. Mimi nadhani tulikuwa na kufuata hiyo taarifa ya kusema wanajiweka huruma, wanajifanya hivi, watumie kamera yao na vyombo vyao nini, kwenu ni marufuku kutoa hiyo taarifa, ni marufuku kabisa.
Aya bwana.
Hao watu Goma itakuwa muda sio mrefu wataondoka.
Sasa
Hata Kagame weko natafuta fashion ya kuondoka nayo, ataondoka. Kivinginevyo Kagame, kivinginevyo mimi nakwambia, kumbuka Wamarekani tangia watukane hawajamjibu, watamdakia kusingo.
Kuna mtu yuko Goma hapa. Ngoja kwanza tuone jinsi ya kuweza kuungana naye ili atuambie situation sasa hivi ya Goma iko inaendelea namna gani, kwa sababu dalili ambazo zinasikilika huko Goma baada ya mapigano makali ambayo yameripotiwa maeneo ya Nyiragongo, hali imekuwa ni ya kitofauti sana sasa hivi. Wakaaji wa Goma wako wanasikika wakishuhudia milipuko, kisha huku M23 wanawadanganya kwamba tuko tunaripua mabomu yenye ilikuwa inategwa kiolela huko Nyiragongo. Watu ni wahuni kweli. Wakati ni vipigo ambavyo wako wanavipata na serikali inaonekana kusogea sogea maeneo ya jiji la Goma. Hili swala unalizungumziaje kwanza, tukianza na hali yenye iko inaonekana sasa hivi kwa FARDC kusogea sogea pembezoni mwa jiji la Goma?
Nadhani halo,
Na kusikiliza vizuri sana.
Taarifa ya Goma mpaka leo bado wangali wanapigana, ni kitu kenye ambacho kiko kinasangazisha sana. Serikali ilipaswa kuchukua Goma muda mrefu sana. Serikali ilipaswa kuchukua Goma muda mrefu sana. Mimi ni Wenyarwanda wapo hivi, Wenyarwanda wanakuwa wanacheza. Wenyarwanda sio nguvu, tulitumika na wakina Moize, tulitumika nao kabla hajaenda kufuya huko kumakini, tulikuwa nao. Propaganda wanakuwaka nayo nyingi kuliko ukweli. Goma ilitakiwa ichukuliwe muda mrefu sana. Alafu unajua hao wasi Wakongomani, ndugu yangu, ni watu wasaliti wa ajabu sana, ni watu hatari sana. Watu wenye ambao tuko tunapambana nao ni watu wenye ambao tuliishi nao, na utaangalia wakati Goma itaanguka, wote wote hawa watakimbilia ni Mrwanda. Ndugu yangu, kuna serikali iko inaenda muda si mrefu, vipande vishuke. Mimi nakwambia dunia inaenda kugawanika vipande vipande. Rwanda kuna mawili tu, Kagame kubakia pale kwenye madaraka au kuna siku samahani, au kuna siku ataondoka. Kuna mawili yeah.
Mimi nataka nikuulize swali moja. Mzee Museveni tangia apite kuapishwa kwa urais, ulishawahi kuona anatoa hotuba yoyote isi kama alivyokuwa na anakurupuka?
Amekuwa na kautulivu kidogo.
Mzee kuna utulivu, kuna kitu mzee anakijua.
Anasikilizia upepo unaenda vipi.
Mzee Museveni ni mwenye kuwindwa ile ya hatari, ni mwenye kujua na mtoto wake pamoja. Marekani huwa wabatishi, wakikuwekea doa haitoki hiyo doa, haitoki bure.
Kuna
Ukiwaletea dharau ni lazima.
Pia
Magufuli, Mzee Magufuli alijaribu kauli ya kutoa, alitoka kauli moja sijui ni nini. Ndugu yangu, hatuendi huko, hawa watu ni hatari.
Maseneta wanne Marekani wametoa pendekezo la Kagame kuweza kupigwa marufuku, waweze kupiwa vikwazo binafsi vya yeye Kagame mwenyewe kutokuhusika kabisa na Marekani ama kuizuru Marekani.
Unajua, turudi kwa pointi kwanza. Goma na naamini muda sio mrefu, ni muda tu mdogo, tutulizane, tuangalie askari wanafanya nini. Kitu kenye ambacho wanakisahau ni hivi, sisi hatupiganishi wenye Rwanda Mkongo, weni kuwapiganisha wenye Rwanda ni weni kuwa hapa Marekani, wenye Rwanda wa ndugu yao. Nikwambie siri, kumbuka kipindi kimoja kenye ambacho Trump aliwahi kukutana na wenye Rwanda hapa Marekani. Yoyote mwenye Rwanda mwenye kunisikiliza anajua ilikuwa ni deti gani alikutana nao, aliwaita wote wafanya siasa wa Rwanda. Swali langu mimi, aliwaambia nini?
Regime change, hiyo ndio iko tu, lazima utawala wa Rwanda uweze kubadilishwa.
Unaona? Yes, hicho kitu Kagame alikijua, na Kagame wakati aliwaita tu muda siku 2 alibadili viongozi vyote kule Rwanda, wote aliwabadili.
Na sasa hivi wameishia kutangatanga tu. Juzi hapa waziri wake mambo ya nje Bwana Olivier alikuwa Nepal kwenda kuona, yaani wamekuwa ni watu wa kutangatanga kutafuta msaada sehemu mbalimbali.
Unaona
Sasa wanasahau kwamba kiongozi wa dunia ni Marekani bwana. Marekani akisema yes, nobody can say no.
ndugu yangu, kingine ni hiki, kwa hii vita ya Iran huku Qatar, si ndio kwenye kulikuwa unaenda kama vile kuparadiso, kila kitu kinatoka kinaenda, zitaenda tena huko, mabomu iko nalia huko,
Hakuna, kumeharibika kabisa Qatar.
unaona. Kwa hiyo huyu mzozo wa Iran kwa ng'ambo moja au mbili, kila kitu kina faida na hasara.
Hivi kwanza Tugusie Tugusie kwanza hapo vita ya Iran.
Kwetu sisi ni faida.
Nafikiri kwa upande wa Goma tunasubiria tu ukombozi muda si mrefu kuanzia sasa hivi. Hivi vita ya Iran na Marekani. Marekani ametangaza kwamba vita vinakwenda kuisha. Dalili zikoje kwanza Marekani kwa jinsi mnavyoona?
Vita ndugu yangu haviishi, niamini mimi, nipo hapa mwenye kuongea, mimi niko hapa. Vita haviishi. Vita hivi ni vita vya uchumi. Hii vita ni vya uchumi. Ukiangalia uharibifu wenye kufanyika ni uharibifu. Kwa mfano, Iran, kituo cha mafuta kilipigwa, kiliunguzwa. Iran na yeye akachoma ile fasi ya kuchakatua maji. Unasema unakuwa unachakatua maji kule Israeli, na yeye akabomoa ile manani yote akabomoa, ijapokuwa wasemi, ila taarifa huku tunaipata kwa sababu ni lazima, yaani ni vita vya kuangamizana. Yeye akasema hivi, aliomba msamaha Iran, akasema kwa majirani sitamshambulia, ila kule kwenye ambako kutatoka mashambulizi nitashambulia. Muda sio muda, mashambulizi akatoka Qatar. Qatar ikashambuliwa tena mara nyingine vibaya mno, uwanja wa ndege wote ukashambuliwa vibaya mno. Sasa hii vita, hawa majirani wanashindwa kuingia kwa hii vita kwenda kumshambulia Iran moja kwa moja, wanamwogopa China. Unaona, wanamwogopa China.
Marekani anataka apambane na China, lakini hataki kuona Russia anaenda kuungana na China, na Russia hatabaki. Yaani vita ni kupigana hapa. China hawezi kuingia kwenye vita watu wanavyofikiri moja kwa moja. Hapana, wakiingia wote kwenye vita, ni nani mwenye ambaye atamsaidia mwingine kumravita ye? Kumbuka vita wakati ilikuwa napigwa pale Russia, pale kwa Zelensky, kazi ya China na wa Iran na Korea ilikuwa ni kupambana na uchumi, kupeleka pesa. Ndio maana uchumi wa Russia haukushuka. Hivyo hivyo ndo wanafanya hawa, hawawezi kuingia moja kwa moja, ni lazima wabaki wanapambana huku huku nje huku, ila wanapeleka ile ya chini chini. Hii vita iko hapa ni Russia, ni China na Korea ndio kwa sababu wakimubana Iran, wakimshika, manake China uchumi unateremuka, sababu atakuwa hana sehemu ya kupata mafuta. Sijui umenielewa?
Unaeleweka vizuri sana.
Yeah, mweni kupigwa hapa ni China, ndo mweni kutafutwa. Marekani anamtafuta China, alishambana hapa Venezuela, aenda mubane na kule. Hii sehemu yote Makatara atabaki ana control mafuta yote anakuwa yake. Ina maana China atanunua mafuta kupitia Marekani, na hicho kitu ni China hawezi kukikubali.
Marekani ya.
Hii ndio vita sasa. Ndio maana unaona wa China na wenyewe sasa jana wamesimama tetete, wamejitokeza, walikuwa wanajificha, wamejitokeza. Sasa baada ya kujitokeza, wakatoa video wa Iran sehemu yenye ambayo walipoint, nadhani yale maseti ulishayaona. Kwa hiyo tulitangaziwa, tuliambiwa tuwe makini muda wowote.
Mambo bado ni magumu, muda wote mabomu yataingia Marekani. Aya.
Tumetangaziwa rasmi, hakuna Marekani mwenyewe ajui, mabostoni, mawapi, ma New York. Tena wametangaza, sio kutangaza masteti, masiri, kila city yenye ambayo wanatakiwa ma photo off, wanaweka photo off. Boston yani masiti yenye ambayo wanatoa orodha wenyewe. Sasa hii inatisha, inafanya Wamarekani mpaka saa hizi wapo wanajiuliza, hatujui muda na sana wakati. Sasa hivi uongo waliotuaminisha. Kitu kingine, shida ni moja. Hii nchi ya Waarabu wanashindwa kuingia pale. Moja ni sababu Marekani iliwaambia itawalinda. Kama itawalinda sasa, hata hii manani ya kupangua, ndugu yangu, iko naenda maroketi iko naenda karibuni 400, itapangua kweli? Haiwezekani, itachoka ya.
Haiwezekani.
Kwa hiyo sasa hivi wanaanza kutafunana tu. Iran, Israeli ikipiga kwa Iran hakuna cha kupangua, inaenda inatua. Iran naye akienda kupiga huku na hako inaenda inatua, piga ni kupige. Sasa shida moja ni hii, Wamarekani wanasema hivi, ni nani mwenye kuwapa nafasi ya kutulenga? Hiyo ndo pointi, sababu Wairani hawana huyo ujuzi wa kuwalenga moja kwa moja kwenye wiko, wanapiga pale pale mbinu wanapiga. Kwa hiyo wanakuja wanakuta ni Russia. Sasa hiyo rais hataki kukubali, anaona kama ni kumwingiza Russia kwenye huu ugomvi, lakini wachunguzi, ujasusi umeshatoka, wanasema Russia ndo mwenye kuwapa huyo
Ndio kutoa hizo taarifa za ndani. Haya bwana, kwa leo kwanza tuishie hapo, na nafikiri mengine tutawasiliana kwa wakati mwingine.
Wenye Rwanda waondoke, ndugu yangu, waondoke, hatuna nao muda, waondoke tu kwa uwema basi.
Haya haya, asante sana bwana. Ulikuwa unamsikiza Bwana Mwinyi na tumegusia mambo mengi na tuishie kwanza hapo kwa sasa hivi. Pengine tukutanane majira ya saa 9. Bye bye.